Ugonjwa wa arthritis, tuko pamoja? Ugonjwa wa goitre, ugonjwa wa diabetes bado, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa kuosha damu, ugonjwa wa figo. Tunaenda kujifunza dosi mbili ambazo inatibu magonjwa tofauti tofauti. Hii ambayo tunatengeneza inatibu magonjwa zaidi ya 10. Kuna dosi ya asubuhi na kuna dosi ya mchana. Kwa pamoja? Dosi ya asubuhi tunatengeneza na lime ama lemon. Kwa pamoja? Lime or lemon, turmeric and garlic. Vitu ngapi? Vitu ngapi? Vitatu. Hey, niko peke yangu. Lemon or lime plus ginger plus turmeric. Hiyo ni dosi ya asubuhi. Hii dawa hatuongezi maji, tunatoa juisi yake yenyewe. Kila kitu itoe maji yake yenyewe. Take a glass in the morning and another glass for a different remedy in the evening. Hii iko na vitu tatu. Nimesema lime or lemon, na nikasema turmeric, na nikasema sasa dosi ya asubuhi tunatumia nini? Lemon or lime. Na nini ingine? Hii ni garlic na hii ni turmeric. Kwa hivyo tunaenda kutengeneza na vitu vingapi? Vitatu. Lemon, garlic and turmeric. Sawa? Lemon, garlic and turmeric. Hiyo ni dosi ya kunywa asubuhi. Hiyo inakunywa in an empty stomach. Hiyo usikule kitu chochote. Ukiamka tu hivyo glass mzima unakunywa. Then after that unakaa. Hii kama ulikuwa tayari kunywa, saa hii hautakunywa. Hii ni ya mtu ambaye atabeba aende nayo kwake asubuhi akunywe ya kwanza, alafu after that akule chakula. After 30 minutes ukule chakula, si kunywa chai ama kunywa uji ama kula nini, kula food, eat food. After this unakunywa, unakula chakula, kwa sababu hii ni very strong. Hii mixture yake ni very strong, kwa sababu hii tukitengeneza, mtu ambaye ako na goitre amefura shingo anapona. Yule ambaye ako na arthritis anaumwa na magoti amefura mwili, huyo naye pia anafanya nini? Anapona. Yule ambaye ako na sukari pia naye pia anafanya nini? Anapona. Yule mtu ambaye anasumbuliwa na pressure, Hii pia inasaidia wanaume, wale wanaume ambao hawako fertile inasaidia. Ukikunywa tu mara moja hivi unarudisha your fertility. Tuko pamoja? Sasa tunaanza kutengeneza.
Wale ambao wako na mpango wa kubeba, tafadhali tayarisha kachupa. Kama uko na mgonjwa nyumbani, kama unataka kuosha damu, lakini pia mnaweza onja, si ndio? Wangapi wanataka kuonja?
Pelekea mami, mpelekea huko. Wapi chupa? Na mimi nabeba yangu. Mpelekea mami. Nataka mami akubebea kidogo. Mwambie hivi achane.
Tumemaliza hiyo. Wangapi wangependa kubeba? Wangapi wako na wagonjwa? Tumesema hii ni dawa ya arthritis, pressure, goitre, high blood pressure, infertility ya wanaume.
Wewe ngoja.
Nini ingine? Kuosha damu. Hii wanakunywa asubuhi glasi moja. Hii unakunywa glasi moja.
For how long?
Glasi ni kama hii.
Wakati muda gani?
Unakunywa glasi moja in an empty stomach
For how many days?
very early in the morning. Then after that, yes,
Every day. For how long? For how long? 7 days au one day?
for how long?
Eh.
Hii ina depend na ugonjwa kwa sababu inatibu magonjwa tofauti. Kama ni mtu wa goitre na hiyo goitre iko na inaonekana ni kubwa, hii anakunywa for 2 months every day. Hii ni ya asubuhi na kuna ingine ya jioni ambayo tutatengeneza hapa. Kwa hivyo hii ni tofauti na hiyo ingine ni tofauti. Haya, hii pia unaweza kunywa kwa kuosha damu. Hii unaweza kunywa once per month. Unakunywa tu glasi hivi asubuhi per month, utakuwa umeosha damu. Pia hii ukikunywa tu hivi mara moja unaosha colon. Unajua colon? Ukikunywa tu mara moja hivi unaosha colon. Na make sure you take a full glass. Make sure you take a full glass. That is a dose. Okay? Tuko pamoja? Haya. Ambayo mtu anaumwa na mifupa, mahali kuna joint, na kuna ile ambayo iko kwa mishipa. Unapata ukiguza mtu hivi ako na tumadhundo.
Wrinkles ndani ya mwili yake. So huyu ambaye ako na wrinkles anaweza kunywa for 2 months akifanyiwa massage. Lazima iambatane na massage. Na huyu ambaye ako na joints anakunywa pia for 2 months bila massage. Na unaweza kunywa kulingana na mwili wako. Kuna watu hupona haraka, kuna watu hukaa sana, kuna mtu hutake hata 6 months kabla apone. Kuna yule mama nilikuwa natengenezea ya Goitre, alitake 3 months, ambaye alikuwa afanyiwe surgery. Lakini within 3 months akikunywa daily ilipona kabisa kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hivyo hii inataka ukunywe daily. Kwa wale ambao wanaenda kuosha colon, it's once. Usikunywe mara mingi. It's once per month. Hiyo tumemaliza. Kuna swali? Kuweka asali.
Sababu ni kali.
Hii si kali.
Hizo tumeweka.
Hii si kali. Ile ya kwanza ndio ilikuwa kali. Ile umekunywa ndio kali.
Ni sawa.
Kama ni testify.
Ni sawa. Ile yote iko kali. Ita niweze kutumia asali.
It is advisable. Kuna wakati tunaweka asali kwa dawa zingine. Lakini ngoja. Lakini hii hatuweki asali wala kasukari. Tunakunywa jinsi ilivyo na si kali. Kuna wengine waliniambia watoto walikunywa, hata watoto wataonja, hata nyinyi mtaonja. Hii si kali. Sawa? Na pressure unakunywa daily mpaka pressure yako i stabilize. So unaweza jitengenezea vile unataka. Kila asubuhi unaweza amua, kila asubuhi unakunywa, unajitengenezea.
Kwa hivyo haina madhara.
Haina madhara. Na yule ambaye anatumia medical, yule ako kwa dawa, anakunywa dawa, haina madhara yoyote. Ukikunywa hizo dawa za hospitali, make sure umekunywa hii. Hii ni cleanser. Hii inaenda kuosha hata usipatwe na ugonjwa wa figo. Unajua dawa mingi zinaleta ugonjwa wa figo. Unajua hivyo? Hizo mandawa mnakunywa, mapainkiller, ukiumwa na kichwa unakimbia kwa duka mara moja, sijui nini. Hizo dawa zinaleta shida ya figo. Lakini ukikunywa hii inaenda kuosha hiyo uchafu yote ambayo imekuwa kwa mwili.
So ukunywe dawa so tuseme niko na dawa, si ndio?
Alafu unakuwa cleansed. Yes.
Nafaa nikunywe hii nikae for how long?
Hii ndio ya asubuhi mapema. Asubuhi ukiamka tu hivi unakunywa hii, utasikia difference.
Kunywa hiyo dawa.
Na hii usijaribu kukunywa kama umekula. Kama saa hii umekula lunch, don't take enough dose kama hii. Sasa mnaweza onja, lakini huwezi kunywa hii ikiwa full. Hii inataka empty stomach, na ndio utaona difference. Utaona tofauti. Ndio hata wewe utasema nilikuwa naumwa na mgongo, saa hii siumwi. Nilikuwa nashindwa kuinama, saa hii nainama peke yangu kwa sababu ya kunywa hii. So this is a very powerful remedy ambayo sijawahi onyesha watu. Hii nimekaa bila kuonyesha watu. Hii tangu tufunze ndio nimeanza kufundisha watu. Ukitengeneza unatengenezea hapo nyuma ya tent, hapo kwa bedroom. Watu wanaona tu kitu ya yellow yenye inaonja hivi ndimu ndimu, kitu ieleweki. Unakunywa na unapona. Lakini sisi kwa sababu sisi ni Waadventista wa Sabato, lazima tufunue hayo mambo ndio kila mtu ajue. Hii mambo ni ya Med Commission. Med Commission wanatengeneza dawa ambazo wanapea watu na wanapona kabisa. Bwana asifiwe. Najua kuanzia leo hapa nitapata watu watano ambao wanataka kujua zaidi, si ndio? Si ni ukweli? Wangapi wanataka kujua zaidi? Sasa kama unataka kujua zaidi, kuanzia leo umekuwa Med Commission. Umekuwa Med? Eh? Umekuwa Med Commissioner. Na sasa utakuwa unajua dawa za kienyeji na unatengenezea watu na unafundisha watu. Wale ambao wako na wagonjwa ambao wanashindwa kujitengenezea, niko hapa.
Utaenda kupeleka mbio.
Have my phone number. Call me.
For me.
Nitakutengenezea. Nitatengenezea mgonjwa. Yule ambaye ako na kidney failure ama kidney stones. Yule ambaye ako na mgonjwa mahali, Kuja unione, nikwambie ni nini na nini tunaweza tengeneza. Na kama una uwezo wa kumtengenezea kwa kununua hii machine na pia materials na measurement. Nitakuwa naelezea watu measurement vile na mtu anafanya practical. Kuna watu nimefundisha wanafanya practical, wanajaribu, nakwambia sio hivyo, mwingine ana mix hii na ile yenye sio hiyo. So tukitengeneza hivi ndio inakuwa ndawa. Ukitengeneza vingine inakuwa juice. Tuko pamoja? Sasa unataka juice ama unataka ndawa? Nataka ndawa. Sasa mimi niko na niko available. Yes.